Dozen Selection.
Unajua kila kitu natakiwa kupata tag, umenielewa? Kitu unachokiongea kinawezekana. Mimi plans nazo nyingi sana, zilikuwepo plans nyingi za kufanya vitu kama hivyo, lakini wakati mwingine si unajua mimi ni jeshi la mtu mmoja. Tena natamanigi niongee na hata na Harmonize, yani achie hilo jina la jeshi. Sasa nimeanza kujiita komando, najiona mimi ndo niko peke yangu, yeye ana timu kubwa ya watu, umenielewa? Kwa hiyo mimi nahisi kama ndo nastahili jina la jeshi hivi.
Kwa hiyo kikaa ukiona kama jina la jeshi hivi astahili yani kuitwa Harmonize Foby bwana. Yeye anaona kama yeye ndo anastahili kuitwa hivyo. Kweli Foby, unatafuta maneno na mtu wewe?
Hapana, si kwamba yeye alimfaa, linamfaa. Wewe unaona hata mwili wake ule linamfaa sana jina la jeshi. Lakini jeshi, kwa nini mtu anajiita jeshi? Ni kwa sababu ni kama yuko peke yake peke yake, umenielewa? Afu vita nyingi sana anapigana afu peke yake. Lakini mtu kama anakuwa na management, ana watu wengi, ana jopo la watu, ukijiita jeshi ni sawa. Lakini mimi nimeomba tu kwamba Harmonize kama inawezekana aniachie hilo jina la jeshi, na nitaongea na brother Linux Mjeda, najua ana matatizo na mimi, nitaongea naye aniachie jina la jeshi, kwa sababu nilivaa nguo za jeshi zilinipendeza sana, lakini pia jina linanifaa. Mimi niko peke yangu jamani.
So timu ya Harmonize ndo kitu kinafanya unaona hafai kuwa mwanajeshi. Mwanajeshi gani ana timu kubwa hivi?
Anafaa kuwa mwanajeshi kwa sababu unaweza ukawa mwanajeshi unaongoza wanajeshi wengine wengi tu. Anafaa kuwa mwanajeshi, lakini mimi nimeomba kama inawezekana lile jina aniachie, achukue hata ajiite komando au nani, ila jina la jeshi kiukweli nalitamani sana.
Komando kuna Lady Jaydee pale.
Sema kweli. Da, basi. Sasa anakuwa komando wa kiume.
Ah, okay.